Kushinda sasa hivi yani ni kama kawaida, tuseme marefari wanatuletea marefari mchongo kama unaona hata ile nani yule Mayele alikuwa shatetema kitambo tu, biashara tulikuwa tunaimaliza mapema tu, lakini yule linesman yule sijui kile kinani alichopewa cha kuwa yeye linesman kushika kibendera sijui nani kampa, labda sijui uoga anapeana kwamba na wewe shika shika kibendera na wewe onekane kwamba kwenye mechi za Yanga, lakini wanatuonea kwa kweli. Lakini kama kushinda yani sasa hivi kushinda sisi ni kawaida tu ndugu yangu, yani na ndio maana hata hii mechi nilipoitazama nikaona biashara wanajiita si biashara sijui wanajeshi mpakani, nikajiuliza huo mpaka wa wapi, wa nyumba au wa kiwanja? Kwa hiyo biashara imeshaisha kwa wao, sio wanajeshi mpakani, hao ni mgambo wa mpakani, na mgambo mwenyewe unaona tushamgaragaza chali, alitaka kutufunga, alitaka ametufunga kigoli kimoja kabahatisha, lakini siku zote anasema mtoto lazima kama ni uji lazima mpe na yeye anywe, tumempa kauji kadogo na yeye kanywa na yeye ka fly fly, maana na kutoka mbali. Siku tumemwacha ndani kalala, wananchi tunaondoka na tunasonga mbele. Sielewi sasa anayekuja mbele yetu sasa tujani nani? Kwa hiyo watuletee yoyote, hata Simbilisi mlete, hata huyo unayemuuza maji huyo sijui muuza koni si Azamu mlete, sielewa anakuja nani. Kwa hiyo tupangie yoyote tena, ikiwezekana tulete hata Arsenal, sisi tunampunyua tu katika uwanja wa Taifa, tumwache mtu salama ndugu yangu. Kwa kikosi hiki cha ndugu yangu tumwache mtu salama ndugu yangu.
Mchezo unaofuata unaenda kucheza dhidi ya Mtibwa, afu Mtibwa hao ametoka kumpiga mtani. Wewe unadhani kwa ukikutana naye
Wewe mtani gani kwanza?
Wekundu wa Msimbazi ambao wameshinda goli tatu?
Yupi? Sasa wao ukizungumzia katika ambao watu wamesajili wachezaji unaweza ukasema Simbilisi nao na wachezaji. Wao unaona katika mechi 10 zote unaona Rose Muhando anashindwa kwenda kanisani, tunamuona anakuja kushinda hapa. Ndio maana hata sasa hivi Simba anapocheza Rose Muhando anashindwa kwenda kanisani, anakuja uwanjani hapa. Mwisho siku inafunguliwa Baby Mzuki, mwisho siku DJ tunamwambia tufungulie tusindikize na wimbo Rose Muhando. Kwa hiyo ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe. Hapo nataka nifike salama. Sasa wewe rafiki yangu unaweza ukashindana na wale Simba. Sasa hivi Simba sasa anatembea na kibali maalum. Wakishaona ulimi umewatoka huu, mwisho wa siku anaenda kumuonyesha linesman au referee pale kwamba bwana watu hao washaenea watasha mzigo ushakuwa mkubwa, kwa hiyo tunaomba sasa tutolee mtu mmoja, mpe kadi nyekundu au tupe hata goli la penati ili mradi tushinde. Lakini Simba kushinda yeye peke yake hawezi. Kwa sasa hivi bila marefari mchongo, Simba anapigika mwanzo mwisho.
Tupo tayari kuingia gharama kuleta VAR katika nchi hii, kwa sababu sisi ndio tunaonyongewa. Kwa kama mheshimiwa waziri atakuwa lazi kutupa dhamana, sisi hata kesho mashabiki wa Yanga tupo tayari kuileta VAR katika nchi hii. Yeye tu mheshimiwa tu aseme jamani, mashabiki wa Yanga shilingi ngapi? Hatuache siku hizo. Siku tatu hapa kwa Mkapa unaikuta mwenyewe unaangalia. Leo nakupa siri za ndani sasa hizi. Barcelona wametuma barua da Yanga Afrikani wanamtaka Fiston Kalala Mayele. Wakiangalia pale kwao hakuna mfungaji. Ile barua engineer ameichukua yuko anaisoma. Tunaipitia. Tutajiridhisha na majibu, tutajibu. Kwa sisi tunaomba waamuzi kama wamekuja kuchezesha mpira basi wafuate sheria za nini? Za mpira. Wasiangalie huku wala huku. Lakini sisi tuko mashabiki wa Yanga tunaumia katika hili. Mtu anafunga goli la haki, lazima anakataa. Hata wewe mwandishi wa habari haikuumi kweli hiyo? Haikuumi. Na jambo la mwisho. Jambo la nini? La mwisho, Fiston Mayele kwa wanawake ambao wana upungufu wa nguvu za kike, wakimwona Fiston Mayele mayai ya kike yanapatikana. Unamaanisha nini? Wewe Fiston Mayele kama dawa, wewe umuoni? Tiba asili ile. Dr. Mwaka mwenyewe anatumia jina lake kutibu wanawake. Wewe unakataaje? Fiston Mayele, wewe unakataa nini hapo? Tukuulize swali, wewe unakataa nini?